Usimshike, mwache. Umeona nini kaka? Umeona nini? Nini umeona? Umeona nini? Umeona nini? Hebu njoo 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 tu. Kai.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Piga vigelegele na shangwe, mrudishie Bwana sifa na utukufu. Haleluya.
Kuna kitu kipo hapa kwamba mmeshangaa goti la upako. Kuna yani ninachokiona kwake hajitambui. Kwa hiyo ametolewa ufahamu kabisa. Kwa hayupo hapo. Simeelewa eh? Na ninachokiona ni kwamba anatumikishwa kichawi. Yaani anafanya kazi za watu. Yaani huyu tuseme tu ni msukule tu, labda tuseme hivyo. Hebu msimamishe juu. Simama kaka, simama. Bado anaufahamu, anajielewa ni anachofanya. Stand up. Simama. Jina lako unaitwa nani? Simama sawa sawa. Jina lako unaitwa nani? Hebu simama vizuri. Don't worry, don't worry. Usiniogope, okay? Mimi sio mchawi, mimi ni mtu wa Mungu. I'm not a wizard. I'm a man of God, okay? Come here, njoo. Wewe unafanya kazi gani? Dereva. Naomba nikuulize swali moja tu. Unaendesha magari makubwa?
Na.
Okay, magari gani unaendesha? Ya mafuta, matenga, ya mizigo?
Malori makubwa.
Malori makubwa. Katika kazi za mikono yako unafanya kazi kwa bidii kabisa, lakini kulipwa kwako ni shida. Wakati mwingine malipo ni issue. Umeelewa eh? Wakati mwingine unafanya kazi za udereva unaona mambo ya ajabu ajabu ambayo hujawahi kuona tangu uzaliwe. Umeelewa eh? Haujawahi kuyaona. Na mimi katika maono yangu niliwahi kukuona unaingia kwenye gari unamkuta mtu mwingine kakaa kwenye usukani alafu ghafla kapotea. Vitu unaviona vya ajabu. Wadudu wa ajabu unaona, vitu vya ajabu unapishana navyo. Sikiliza. Usiache kazi unaoifanya, endelea kuifanya. Lakini si kila tajiri ni mwema kwenye kazi unazozifanya. Amen. Kwa unatakiwa kuwa na Mungu. Ungekuwa tajiri sana, ungekuwa na pesa nyingi sana. Na wakati mwingine unapewa pesa nyingi unazikamata, a few minutes zimeisha, hujui zimeenda wapi.
Prophesy.
Umeelewa? Kwa unakuona ni mtu ambaye ufahamu wako haupo kabisa. Yaani umetolewa akili. Wakati mwingine hujielewi unafanya nini. Unaweza ukajiona huko mahali hujui umefikaje, yaani hujitambui, inatokea tu. Pole sana. I want to help you. Nataka nikusaidie ili ukawasimulie wengine. Amen. Nataka nitoe kilichowekwa kwenye kichwa chako, nikurudishie ufahamu wako. Sawa eh? Nitauingiza ufahamu wako mahali ulipotolewa. Nitarecover pale palipotolewa. Nyanyua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, leo hii nahitaji kurudishiwa akili yangu na ufahamu wangu ukarudi. In the name of Jesus. Bwana Yesu, namweka huru. In the name of Jesus. Touch. In the name of Jesus. Be free now. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Hebu mpeni maji kwa sababu najisikia kumhurumia. Mpeni maji.